Sikia tu kwamba anaweza kwenda hija wakati wowote. Alhajju ashhuru ma'lumat, kwamba hija ina miezi maalumu. Sawa. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa waumini Mwenyezi Mungu ameipangia nyakati maalumu, amefaradhisha watu waswali katika nyakati maalum. Kwa hiyo usiende kinyume na hivyo. Saa hizi ni saa 2. Ukiangalia kwenye taarifa za habari Amerika sasa ni saa 7 mchana. Sawa? Saa hizi saa 7 mchana. Kama ni saa 7 mchana, haya waswali na sisi Isha au tuswali na wao adhuhuri. Kwa hiyo tuzingatie hayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo alisema liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, waqtu salati al-maghribi, muda wa swala ya maghribi unaanza pale jua linapozama, ma lam yaghibi shafaq, muda kuwa ile mawingu ya mwanga mwekundu atakuwa hayajapotea. Wa yusannu ta'jiluha fi awwal waqtiha, na hii swala ya maghribi imesuniwa iswaliwe mwanzoni mwa wakati wa swala unapofika, ifanyiwe haraka. Wa yusannu ta'jiluha, imesuniwa kuswaliwa kwa haraka, sio mbio mbio, kwa muda wa mwanzo wa kuingia. Kwa nini? Kwa wakati ndio pale adhana zinatoka, tofauti na swala zingine zote. Adhana inatoka baada ya kuomba dua ile ya baada ya adhana, muadhina afanya nini? Anapiga. Sio mpango wa kujipangia watu. Tunatembea katika maelekezo ya hadithi. Kufanya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazalu ummati bi khairin, umma wangu hautoacha kuwa katika khairi, umma wangu hautoacha kuwa katika khairi. Maana yake ni kwamba umma wake utaendelea kudumu katika khairi, ma lam yuakhiru al-maghrib, muda wa kuwa hawatoiakhirisha swala ya maghrib, wakaiswali labda katikati ya muda au mwisho wa muda. Endapo kama wataswali tu mwanzoni mwa wakati, wakafanya haraka kuswali mwanzoni mwa wakati, basi umma hautoacha kuwa katika nini? Katika kheri. Hatta tashtabika nujum, utaendelea muda huu wa swala magharibi mpaka pale nyota zitakapong'atuka, kwanza kwa nini? Kuonekana wazi, baada ya kuwa lile anga la mchana limepotea. Illa lailatal Muzdalifa, isipokuwa ule usiku wa mahujaji kulala Muzdalifa. Lilmuhrimi bilhaji, kwa yule aliyohirimia kufanya ibada ya hija, yeye hatakii kuswali haraka mwanzo wa wakati. Fayusannu ta'khiruha, imesuniwa kwa huyu mtu aliyohirimia ibada ya hija akiwa katika viwanja vya Muzdalifa, taakhiruha, aiakhirishe hiyo swala ya maghribi, hatta tusalla ma'a al-ishai, mpaka swali pamoja na swala nini ya isha. Jamaa taakhir, kukusanya kwa kufanya nini? Kwa kuakhirisha. Kwa mtu anayeswali safari ameruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuchanganya swala. Kwanza ameruhusiwa kupunguza swala na ameruhusiwa kuchanganya swala. Zile zinazoswaliwa raka nne nne anapunguza, anaswali raka mbili mbili. Kwa kuakhirisha kuswali ya dhuhuri, akaja kuswali ya dhuhuri pamoja na la asri katika muda wa la asri, au kwa kuitanguliza la asri kuja kuswali muda nini wa adhuhuri katika akaswali la asri katika muda nini wa adhuhuri, au kuiakhirisha magharibi kuswali katika muda wa swala magharibi, akaswali magharibi pamoja na nini na isha katika muda wa swala ya isha, au kuitanguliza isha kutoswali katika muda wa swala ya Akaja kuswali magharibi muda wa swala nini wa magharibi. Sheria inaruhusu, lakini hili ni kwa watu hawa siku hiyo kulala wapi? Muzdalifa. Lakini kwa mtu mwenye msafiri ameruhusiwa. Sawa, nafikiri tumeelewana vizuri hapo.
Naam.
Amma salatu al-isha, ama swala ya isha, fayabda waqtuha, unaanza muda wake, yani muda wa swala ya isha unaanza min maghibi shafaq al-ahmar, tangu yatakapopotea yale mawingu ya mwanga mwekundu wa kuzama kwa jua, ila nisfi laili, mpaka nusu ya usiku. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, waqtu salati al-ishai, muda wa swala ya isha unaanza tangu kupotea mawingu ya mwanga mwekundu wa kuzama kwa jua, ila nisfi al-laili al-awsat, mpaka nusu ya usiku wa kati. Wa yustahabbu ta'khiruha, na imesuniwa mtu kuiakhirisha swala ya isha, uiakhirishe swala ya isha kwa muda wa namna utakavyo, tofauti na muda unavyoiharakisha swala nini ya magharibi, kama tunavyofanya swala ya dhuhuri. Adhani inatoka saa 7 kamili, tunakuja tunaswali saa 7:30. Adhani inatoka saa 10 kamili, tunakuja tunaswali saa 10:30. Magharibi adhana ikitoka tukikuzama jua tunaswali. Isha adhana inatoka saa 2 kamili, tunaswali saa 2:30. Lakini hapa bado ni mapema mapema, sema tu kwa ajili ya mambo nini ya jamaa. Hapa tunachozungumzia mwanzo wa muda wa swala na mwisho wa muda wa swala, sawa. Lakini sisi tukasema mbona sisi watu swali hiyo isha usiku wakati? Jamaa gani utakuja kuswali isha usiku wakati? Ni kitu ambacho hakiwezekani, ila kwa yule ambaye amesafiri kwenda Dar es Salaam. Akifika Dar es Salaam saa 4 usiku, bado ni muda wa kuswali swala nini ya isha. Kwa hiyo anaweza akanuia kuakhirisha swala ya magharibi ili aje aswali na swala ya isha. Muda wa isha hiyo saa 5 usiku atapofika Dar es Salaam au saa 6 usiku atapofika, bado ni muda wa swala nini ya isha. Saa 7 bado ni muda wa swala ya isha. Wa yustahabu ta'khiruha, na imesuniwa kuiakhirisha hiyo swala ya isha ila akhir alwaqti. Ukiweza unaweza ukaswali mpaka mwisho wa nini wa wakati wa swala ya isha. Ma lam takun mashaqqatun, muda wa kuwa hautakuwa na mashaka kwamba huu ndio swali, si utakuwa umeshaingia wakati wa nini wa subhi. Kama utakuwa na mashaka hayo, basi kufanya hivyo inakuwa ni bora zaidi. Wa yukrahu an-nawmu qablaha, ni karaha mtu kulala kabla hajaswali swala ya isha. Ni vyema kuswali swala ya isha halafu ndio ufanye nini? Ulale. Wal hadithu ba'daha, na kufanya mazungumzo baada ya swala nini ya isha, kwamba wanajenga utaratibu kwamba tukimaliza swali isha tunaanza muhadhara. Hiyo sio sahihi. Mkiswali isha tukaendelea wapi? Nyumbani, kwa sababu kule kuna haki za kurudi mapema nyumbani. Kwa hiyo au mtu anaswali isha alafu ajikia utaratibu kishamaliza swali isha napitia kijiwe fulani pale, huwa anaenda kunywa maziwa, kunywa tangawizi, kufanya nini? Hiyo sheria haitaki ufanye hivyo. Ukimaliza swala ya isha moja kwa moja wapi? Nyumbani.
Kwa hiyo walhadithu baadaha li ghairi maslahati, na ni karaha kufanya mazungumzo baada ya Isha, mazungumzo ambayo yatakuwa hana maslahi yoyote. Kama kutakuwa kuna maslahi, basi ni vyema, hakuna ukaraha wowote. Lihadithi Abi Barza, kutokana na hadithi iliyosimuliwa na huyu Abi Barzat radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yakrahu an-nauma qabla al-isha'i, alikuwa akichukia kitendo cha kulala kabla ya kuswali swala ya Isha. Wal hadithu baadaha, na kufanya mazungumzo baada ya swala ya Isha. Haya ni mambo ambayo ni karaha kwa mtu ambaye anayeswali swala ya Isha, na ni karaha kwake kulala kabla ya swala, ni karaha kwake kufanya mazungumzo baada ya swala. Waqtu salatu alfajri, na muda wa kuingia kwa swala alfajri, min tulu'i alfajri athani, ni tangu itapochomoza alfajri ya pili, ila tulu'i shams, mpaka kuchomoza jua. Wa yustahabu ta'jiluha idha tahaqqaqa tulu'i alfajri, basi imesuniwa kunayo swala subhi kuiswali kwa haraka muda kuwa mtakuwa mmepata na uhakika wa kuchomoza kwa nini kwa alfajiri. Kwa nini hapo imesema tulu'i ila min tulu'i alfajri thani, kuchomoza kwa alfajiri ya pili? Hii kuna alfajiri mbili, kuna alfajiri mbili, sijui hilo mnalifahamu. Kuna alfajiri mbili, kuna alfajru sadiqu na alfajru alkadhib. Kuna alfajiri ya kweli na alfajiri ya uongo. Unaweza kukurupuka alfajiri ukaona anga limesha nawirika, dalili zote zinakuonyesha kwamba sasa kumepambazuka. Wengine wa maisha vijijini, kabla mambo ya simsimu na saa hizi, walikuwa wanakurupuka kwenda mpaka mashambani, anakwenda mpaka anafika shambani, anaona tena giza limerudi, baadaye tena ndio alfajiri inachomoza. Sasa ile alfajiri ya kwanza ni alfajiri ya nini? Ya uongo. Ndio maana hapa akasema min tulu'i alfajiri thani, ni kuanzia itapochomoza alfajiri ya pili ambayo ndio alfajiri ya kweli. Kwa hiyo ile inayochomoza kwanza ya uongo, unaweza ukaona kuna dalili zote za mwanga huko kwamba sasa alfajiri imeingia, lakini baada ya muda ule mwanga unapotea, inakuja tena giza. Nafikiri tumeelewana vizuri. Haya ndio masomo yetu ya leo, tumemalizia zile nyakati tano za swala. Sasa kabla kujafanya hitimisho katika kipindi cha kesho.